Ujinga huo. Mimi naweza nikatoka kwenye reli kwa Yanga wanashinda, Yanga watolewe kwenye reli kwa ajili ya mechi? Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Jobu yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi? Au kocha? Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu Haji ujue haiwezekani, huyo sio Pacome. Sasa mimi sikae hapo kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikae hapa kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha na watu. Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua ninachosema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu, haiwezekani. Kwani ndio utazuia niseme? Wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwa mfano hapa mimi sio Yanga, wewe unaita mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga? Haiwezekani shekhe. Serious kabisa. Yaani Yanga itoke kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Hao ndio nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayoijua mimi. Kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema.
Kama watakubali, lakini ushauri. Wasijione miungu watu. Unajua shida ya sisi wa Tanzania, ukipata madaraka unadhani wewe una akili kuliko watu wote. Na hii sio katika mpira, hata katika maisha yetu sisi wanasiasa. Yaani ukipewa ubunge, udiwani, minister, unadhani wewe una akili kuliko watu wote. Ndio kosa tunalofanya baadhi yetu wengi. Sasa viongozi wa Yanga waondokane na dhana hiyo kwamba wakubali ushauri hata kama unawakwaza. Unajua ushauri lazima.